Kisheria statement ya katibu ndio iko sahihi kwamba hakuna posho mpya kwa sababu Ikulu hawajasaini posho mpya.
Nguvu ya tume ya bunge ambayo Zitto umesema kwamba ndio yenye wajibu wa kupendekeza masuala haya, nguvu inatoa wapi kwamba sasa imefika wakati tuongeze ama imefika wakati tupunguze?
Katika utawala wa bunge kuna kamati mbili muhimu sana na ambazo huwa hazijulikani sana. Kuna kamati ya uongozi ya bunge ambao wajumbe wake ni wenye viti wa kamati zote za bunge. Kamati hii huwa mnaisikia sana kwa sababu inatangazwa, kamati ya uongozi inakutana, kamati ya uongozi inakutana. Kwa hiyo inasikika sana. Hii kazi yake ni kufuatilia shughuli za kila siku za bunge, miswada, maswali, nini. Hii ndio inamshauri spika, na wanaita steering committee. Inamshauri spika kuhusiana na ratiba za bunge. Kamati nyingine ya kisheria ndio hiyo tume ya bunge, inaitwa tume ya huduma za bunge, ambayo wajumbe wake wanaitwa commissioners, makamishna wa bunge. Kimsingi hili ndio kama bodi ya wakurugenzi ya bunge, ambayo na wabunge wasiozidi 11, maana na spika, naibu spika, waziri anayehusika na masuala ya bunge, kiongozi wa upinzani bungeni, na wabunge. Sasa hivi ina Mheshimiwa Shelukindo, ina Mheshimiwa Salehe Pamba, ina Mheshimiwa Zambi, ina Mheshimiwa Zaituni Buyogera na ina Mama Maua Daftari. Kwa jumla tuna wabunge na Ahmad Rashid Mohamed. Wako 11 hivi. Hawa ndio wanaunda tume ya huduma za bunge. Sasa hawa kwa mujibu wa sheria, kuna sheria ambazo zinaongoza bunge. Kuna sheria inaitwa sheria ya utawala wa bunge, kwa Kiingereza National Assembly Administration Act, ambayo tulitunga mwaka 2008. Sheria hii ndio ambayo inaeleza kwamba mapendekezo ya maslahi ya wabunge yataamuliwa na tume ya bunge, na tume ya bunge itapeleka mapendekezo hayo kwa rais. Rais atayaidhinisha na kwa maandishi, na sio kwa idhinisha kwa mdomo, kwa maandishi. Ndo kitu kinachoitwa masharti ya kazi ya mbunge. Ndo hayo maandishi ambayo yanatoka Ikulu, masharti ya kazi. Ukifika tu umechaguliwa tu mbunge, ukishafika Dar es Salaam ukaenda Dodoma, unapewa karatasi kanaeleza masharti ya kazi ya mbunge. Kila mwaka sijui ukisafiri utanunuliwa, utapewa hela ya nguo, suti, sijui ukisafiri utaenda daraja gani la ndege, utalipwa posho ya ubunge kiasi gani, utalipwa nini kiasi. Hayo ndio masharti ya kazi ya mbunge ambayo yanaamuliwa na Ikulu, lakini baada ya tume ya bunge kuweza kuni. Sasa tume ya bunge inapata pawa wapi? Wale ni wawakilishi wa bunge. Tunawapigia kura. Tunawapigia kura ndani ya bunge, ni wawakilishi wetu. Kwa hiyo wenyewe wako under pressure. Wabunge wanalalamikia hali ya maisha ngumu, hali ya maisha ngumu. Kwa hiyo jamani, wenyewe kama kamishna mtoto watoa nyie. Mmoja ambaye nilimsahau anaitwa Shah, ndio maana nilikuwa sijafikisha 11, mbunge wa Mafia, ndio ilikuwa inatimia 11 hiyo.
Abdulkarim Shah.
Abdul Karim Shah. Kwa hiyo wanapigwa pressure wale na wabunge kwamba maisha magumu, tutawatoa nyie, maisha magumu, you know? Kwa hiyo na wenyewe wakienda kuanza bado tuongeze posho. Sawa, wanaongeza, lakini lazima uangalie maisha ya wananchi yakoje. Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao unatumika. Kwa hiyo naelewa sio kazi rahisi kwa kamishna wa bunge. Ni kazi ngumu sana, maana unapata lawama kweli za wabunge. Lakini lazima wale makamishna wawe bold. Waseme maana hapana, hali ya maisha iko. Hali yetu ya uchumi si nzuri. Huu sio wakati mwafaka wa kuongeza, sio posho tu za wabunge, mshahara wowote ule hivi sasa. Sio wakati mwafaka. Na nasikitika sana kwamba hatutoi nguvu ya kutosha kwenye kuongeza uzalishaji. Tuna tatizo kubwa hivi sasa. Tunaagiza mafuta kwa ajili ya emergency power plant, fedha nyingi sana. Sasa wakati tunapanga ile budget ya emergency ya umeme wa dharura, pipa la mafuta ilikuwa ni dola 99. Sasa hivi tunaambiwa kwamba 2012 pipa la mafuta zitafika dola 150 pipa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hiyo gharama ya emergency power plant itakuwa ni tatizo. Jana nilikuwa naongea na mbunge mmoja yuko kwenye kamati ya nishati na madini, ananiambia kwamba tunatumia zaidi ya bilioni 200,700,000 kila siku kwa ajili ya mafuta ya umeme. Kwa kuna possibility kubwa kwamba tukashindwa. Maana TANESCO wamenyimwa mikopo kwa ajili ya kununua mafuta. Lakini kwa ujumla, kwa mfano mpaka mwezi Septemba mwaka huu, bidhaa ambazo Tanzania inaagiza kutoka nje zimefikia thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10.3. Sasa ukipiga exchange rate ya sasa ni takriban trilioni 16 hizo. Trilioni 17. Lakini sisi bidhaa ambazo tunauza nje, yani kahawa zetu hizi, korosho zetu hizi, dhahabu na kadhalika, ni ya thamani ya dola za Kimarekani trilioni 6.5 tu. Kama bilioni 10, trilioni 10 hivi. Kwa kuna gap la trilioni 7 za kati ya urari wa biashara, kati ya bidhaa tunazouza sisi nje na bidhaa ambazo sisi tuna. Kwa hiyo hata mtu analalamika shilingi inaporomoka, ni kwamba hatuzalishi vya kutosha. Hatuuzi kahawa nje ya kutosha, hatuuzi karafuu nje ya kutosha, hatuuzi korosho za kutosha nje, hatuuzi pamba za kutosha nje, hatuuzi bidhaa za kutosha nje ya mipaka nje. Ila tunaagiza sana kutoka nje. Tunaagiza sana. Na ndio maana utaona kwamba baadhi yetu tumekuwa tukipigana kweli kuhakikisha kwamba bomba la gesi la mafuta linakamilika ili kuokoa mafuta ambayo tunaagiza kutoka nje. Miradi ya Mchuchuma na Liganga, Ngaka na Kiwira inakamilika ili tuzalishe umeme kwa makaa ya mawe, tuondokane na kununua mafuta kutoka nje, kwa sababu hali ya nchi ni mbaya sana. Katika mazingira kama haya, hali ya nchi, hampaswi mkakaa mnafikiria ni namna gani ambazo tutaongeza posho ili kujiimarisha sisi. Inatakiwa tukae na kuangalia namna gani tutasukuma uzalishaji mashambani, namna gani tutahakikisha kwamba tunapata mapato ya kutosha kutokana na dhahabu tunayouza nje. Lakini sio hivyo tu, namna gani pia tutahakikisha wachimbaji wanaongeza uzalishaji wa dhahabu ili tuweze kuuza mazao nje zaidi, tuzalishe chuma, tuzalishe makaa ya mawe, tuweze kuuza nje zaidi, na tuharakishe miradi ya gesi Mtwara kule, tuweze kuuza gesi nje, tupate fedha za kigeni za kutosha. Vinginevyo hali ya uchumi inaenda kubaya sana. Na hatuoni viongozi wakizungumzia haya. Sasa hivi ukiangalia for the last 3 weeks, habari ni posho tu. Posho na sherehe za uhuru. Posho na sherehe za uhuru. Hatuoni viongozi wakienda wakasema jamani, hali hii lazima tuzalishe. Sasa hivi mfumuko wa bei huu, sehemu kubwa ya mfumuko wa bei ni chakula. Hii nchi ni kubwa, kwa nini tuwe na tatizo la chakula? Jana pia nilikuwa nasikia kwamba Mtwara, no, Iringa, Ruvuma, Rukwa, kuna mahindi mvua imeyakuta yanaoza, kwa sababu serikali ilisema kwamba itanunua mahindi kwenye ghala la taifa, haijaenda kuyachukua mahindi yale na kuwalipa wakulima wale. Shida. Lakini hatuyazungumzi haya, hatuyaoni. Tunazungumzia posho. No, mimi nadhani kwamba kuna haja ya kujikita katika shughuli za kiuchumi ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inarudi kwenye reli, tunakuwa kwa haraka, tufike ukuaji wa uchumi wa 8% tuweze kupunguza umaskini wa watu wetu.
Na ukiachia swala zima la zile ambazo tumezungumza awali kwamba wakati mwingine unapata shinikizo labda kutoka kwa watu fulani, labda kutoa pesa na kuwapa pesa. Wewe ni mwananchi wa kawaida Zitto, ni Mtanzania na unaelewa hali ya maisha ilivyo. Kwa ujumla unazungumziaje kwamba kile ambacho ukiachia na posho hizi, kile ambacho unakipata kwa ajili ya kufanya kazi zako kama mtumishi mwingine, unacholipwa kwa mwezi kinakidhi haja ya wewe kama binadamu kuishi kwa mwezi?
Sana, kwa mbali sana. Kwa mbali sana. Mimi kama mbunge, kwa mbali sana. Kwa mbali sana. Na jana nilikuwa nasoma Mwananchi, anasema kwamba kipato cha mbunge kwa mwezi ni mshahara wa mwalimu wa miaka 3. Ni mshahara wa daktari anayeanza kazi wa mwaka mzima. Sasa kama mwalimu anaweza akasurvive, kwa nini mimi survive bwana? Inatosha sana. Lakini of course majukumu yanakuwa ni mengi. Mkimaliza uchaguzi, unajua Tanzania hatuna mfumo ule wa, na hili ni jambo la kuangalia sana. Mimi napoenda kugombea ubunge kwa mfano, gharama za kampeni nani ananilipia? Ina maana kwamba inabidi mimi mwenyewe nihangaike, nitafute, nikope, Nichangiwe na kadhalika. Na wachangiaji ni wachache sana. Kwa unakuta wabunge wengi sana mara baada ya uchaguzi wana madeni mengi sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo mbunge anaifanya baada ya kuingia bungeni ni kuchukua mkopo kutokana na mapato yake yale. Tumechukua mikopo sana, CRDB, NMB, kwa ajili ya kwenda kumaliza hayo matatizo madogo madogo, matatizo kama ya mikopo na kadhalika. Kwa unajikuta kuna mbunge ambaye mwisho wa mwezi anapata 100,000 tu kwenye bank account yake. Kwa survival yake yeye ni posho, kwa sababu tayari kipato chake chote amekitumia kwenda kulipa mikopo. Sasa ni swala tu la mfumo, na wananchi wamuulizi, mnataka tumuone Zitto amekuwa mbunge, mnataka muone Mnyika amekuwa mbunge, mnataka muone Sugu amekuwa mbunge, lakini nobody is asking Sugu amekuwaje mbunge. Nchi zingine wanasiasa wanachangiwa na watu wa kawaida, mwenye shilingi 10 kuna wanachangiwa. Mimi nakumbuka nimeenda kwenye kampeni wakati nimeenda Shinyanga kwa marehemu Shilembi. Nimefanya mkutano saa 6 mchana, mkutano ambao haukuwa umetangazwa. Nimefika tu pale nikasema nataka niwasalimie watu wa Shinyanga, wakatangaza tu pale ndani ya nusu saa watu wakawa wamejaa uwanjani. Nikasema huyu Shilembi hana hela, ni maskini, anatakiwa kesho aende kwenye mikutano, mwenye shilingi 10, shilingi 100, shilingi ngapi wachangie hapa. Tukapata 600,000. Nikaenda Sumbawanga kule. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anagombea kule. Nikasema huyu mwalimu hana uwezo, hana hela, na nataka mumchangie. Tukapata 800,000 on the spot. Kwa hiyo wapo, lakini hakuna mfumo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba mimi naigombea kwa mbunge nitasaidiwa na community, na nikijikuta kwamba nasaidiwa na community sitaenda bungeni kuanza kufika na kudemand posho. Nikifika bungeni kazi yangu itakuwa ni kupay back, kulipa wale wanajamii kwa kufanya kazi zaidi. Lakini sasa hivi kila mbunge ajitegemee mwenyewe, unategemea nini? Kwa hiyo kuna swala zima la mfumo hapo ambalo lazima liweze kuangaliwa. Lakini kwa kweli ni kwamba malipo ambayo tunalipa yanatosha tena sana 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 sana
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV pamoja na msikilizaji wa Radio Mlimani, muda wetu unakimbia kweli kweli, tumebakia na dakika chache tu. Pengine Zitto, katika hizi dakika chache ambazo zimebakia, umezungumzia hapa suala la mfumo na umezungumzia wakati mwingine hata kuona kwamba ubunge umekuwa unaliliwa na watu wengi kwa sasa. Kila mmoja dhamira yake ni kwa mbunge katika nchi hii. Watu wanatoka kwenye taaluma mbalimbali wanakwenda kwenye ubunge. Tunaweza tukaufanyaje ubunge kuwa sehemu ya utumishi wa kweli wa wananchi?
kwa kufanya kazi. Kwa kufanya kazi. Nchi zingine mbunge ndio promoter wa jimbo. Kenda nimepata fursa kwa kupitia ubunge kutembelea nchi mbalimbali, wabunge wa nchi mbalimbali, Uingereza, Marekani. Unakuta kwamba kila mbunge jukumu lake mojawapo ni kuhakikisha kwamba anavutia uwekezaji katika eneo lake, ili watu wake waweze kupata ajira, ili watu wake waweze kupata shughuli za kiuchumi na kuongeza mapato yao. Hii kazi haifanyiki sana Tanzania. Mi kipindi cha miaka 5 iliyopita wakati nilipokuwa mbunge temu ya kwanza, kazi kubwa ambayo nilifanya ni Max Kigoma. Tuona bahati mbaya kidogo, sisi hatukuwa na miundombinu. Kulikuwa huwezi kumwambia mtu njoo uwekeze Kigoma, hamna barabara, hamna nini. Hivi tunashukuru kwamba miaka 5 iliyopita kuna massive development. Tumewekeza sana kwenye miundombinu, kwenye barabara. Sasa hivi tumeenda kwenye hatua ya pili sasa ya umeme. Budget iliyopita tumepata fedha. Mfano kwenye jimbo langu mimi ambalo wakati nachaguliwa nilikuwa na vijiji viwili tu vina umeme. Ndani ya miaka 5 tukakiongeza kijiji kimoja tu. Lakini sasa hivi tumepata budget ya kusambaza umeme vijiji takriban ni vyote vya jimbo la Kigoma Kaskazini. Sasa shughuli kama hizi zinatoa fursa sasa ya kwenda kwenye hatua ya pili ya kuambia watu kwamba njooni Kigoma muwekeze, watu wapate ajira. Na tayari kwenye mkutano ule wa Mpanda kuna watu wamejitokeza kutoka India, wanataka kuwekeza kwenye ukulima wa sukari, wanataka kuwekeza kwenye uchimbaji wa shaba na kuongeza thamani ile smelter ya shaba. Wanawekeza zaidi ya shilingi milioni dola milioni 500 katika mkoa wa Kigoma. Sasa watu wakipata ajira, watu wakipata kazi, mbunge hatakuwa under pressure.
Mbunge atafanya kazi ile ya kuweka mazingira sasa, na ndio kitu ambacho tunataka tufanye. Lakini kama unavyojua keki ya taifa ni ndogo. Kwa hiyo kila mbunge wa Tandahimba anataka hiyo hiyo, mbunge wa Maswa anataka hiyo hiyo, mbunge wa Hai anataka hiyo hiyo, mbunge wa Njombe Kusini anataka hiyo hiyo. Inakuwa ni kazi kidogo. Lakini sasa inategemea na usharp, ujanja na mikakati ya mbunge mwenyewe. Kwa mimi ninachokipendekeza hasa ni kwamba ni lazima tufikie mahali ambapo mbunge aonekane ni an investment officer wa jimbo lake, ili kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinafanyika. Watu wenye viwanda hawa wakina Bakhresa na kadhalika waende kwenye majimbo kusaidia uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo, kupata suppliers wa matunda kwa ajili ya juisi zao na kadhalika, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunajiwezesha sisi wenyewe, tunaachana kabisa na mambo ya kuagiza juisi kutoka nje, ila tuuze nje na kupata fedha za kigeni. Huo ndio mwelekeo ambao mimi nauona utaweza kutusaidia, kwamba tujikite katika kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya shughuli za kiuchumi, watu wapate ajira, sababu ajira ni tatizo kubwa sana Tanzania. Ukienda ukitaka kujua ni namna gani ajira ni kero nchi hii, wewe asubuhi tembea Pugu Road ile, uone makundi ya vijana yaliyo nje ya viwanda yanasubiri kuitwa katika zile manual labor. Kwamba mtu anaamka asubuhi hajui kama leo nitaitwa au sitaitwa. Anafika pale anakaa anasubiri wale maafisa kazi watoke, tunahitaji watu 10, watu wanagombana, wanaingia. Wakikosa mtu anabaki anakaa anasema labda itafika saa 4 watahitaji mtu mwingine. Hiyo hali lazima tuiondoe. Na nakumbuka mwaka jana baada ya kuwa nimeshinda ubunge, nilikwenda likizo Malaysia. Nilienda kuonana na Rais Waziri Mkuu mstaafu Mahathir Mohamed. Swali la mwisho nilomuuliza Mahathir kwamba unaniambia nini katika kazi zangu za kisiasa, ushauri wako nini kwangu kama kijana ambaye nina nia ya kukua kisiasa? Akasema ajira. Weka mazingira watu wako wapate ajira, watu wapate kazi. Ndio ilikuwa maneno yake ya mwisho Mahathir niambia mimi. Kuna natoka hapo kwa kweli nimejifocus katika jambo hili. Lazima tujenge mazingira hayo. Kwa hiyo na nashauri wabunge wengine kwamba kila mtu akijitahidi katika eneo lake akasukuma uzalishaji, ajira mashambani, viwandani, kwenye migodi na kadhalika, tutaweza kupigia hatua ambayo wasiwasi wangu mkubwa ni huo, kama nilivyokueleza kwamba viongozi sasa hivi hatuzungumzii uzalishaji, tunazungumzia matumizi. Wewe fuatilia mijadala ya bunge, utasikia wabunge wanazungumzia nataka hiki kwangu, nataka hiki kwangu, lakini wabunge wachache sana wanazungumzia ongeza mapato. Unaongezaje mapato? Kwa kuongeza uzalishaji. Kwa sababu kila kazi ambayo inatengenezwa nchi hii, kila ajira moja inayotengenezwa, TRA wanapata pesa. Pay as you earn. Nyinyi wote mnalipa pay as you earn. Ukiangalia salary slip yako pale unakuta pay as you earn kutokana na kiwango chako. Si wengine wanalipa 30%, wengine 20, wengine 25, to pay as you earn. Kwa kila ajira.